Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea fainali ya hapo baadaye, yani Simba dhidi ya Azam, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2:15 kwenye dimba la Amani. Sasa kuelekea fainali hiyo, hapa tumekuletea orodha ya wachezaji ambao ni wa kuchungwa zaidi, yani watakaoamua matokeo ya fainali hiyo kutokana na ubora wao walionao hivyo sasa. Hapa nitakutajia orodha ya wachezaji watatu kutoka ndani ya Simba, lakini pia nitakutajia orodha ya wachezaji watatu kutoka ndani ya Azam. Mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye fainali hiyo ni Jonas Mkude ndani ya Simba. Jonas Mkude ameimarisha kiungo cha Simba, hivyo wachezaji wa Azam inabidi wawe makini zaidi na Jonas Mkude, hasa pia kwa aina ya pasi ambazo amekuwa akizipiga, lakini pia namna ambavyo anapandisha mashambulizi. Amefanya kiungo cha Simba kionekane ni kirahisi zaidi, yani ni kirahisi kwa upande wao kucheza, lakini wapinzani wamekuwa wanapata tabu kweli kweli. Jonas Mkude ni mmoja mchezaji ambaye ataamua fainali hiyo, lakini pia mchezaji mwingine ni Pape Ousmane Sakho. Kutokana na uimara wake mkubwa, Pape Ousmane Sakho ni mmoja ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu sana, mabao mawili ndani ya kombe la Zanzibar, huku pia akionyesha ubora wa hali ya juu sana, hasa mikimbio yake na jinsi ambavyo amekuwa analitazama bao. Kwa hivyo kwa upande wa wachezaji wa Azam, Pape Ousmane Sakho ni mchezaji wa kutazamwa zaidi. Kama wasipokuwa makini, basi mchezaji huyu atakwenda kuamua matokeo kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Meddie Kagere, MK14. MK14 tunasema kwamba ni kwamba amerejesha imani kwa wana Simba, lakini pia amerejesha imani kwa kocha Pablo Franco. Pablo Franco amekuwa akimwamini zaidi Meddie Kagere kuliko John Bocco, kuliko Chris Mugalu, lakini pia Meddie Kagere anafanya kazi kweli kweli, hivyo ni mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye fainali ya hapo baadaye. Mchezaji mwingine ni Tepsie Evans ndani ya Azam, kijana ambaye anaonekana kama anakuja kweli kweli, ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kenneth Muguna. Kenneth Muguna ndani ya Azam amechukua uchezaji bora wa mechi mara mbili, lakini pia kwenye ubora wa hali juu sana amekuwa anawakimbiza wapinzani vilivyo. Hivyo kwenye eneo la kiungo yeye pia watakuwa na bato kubwa pamoja na Jonas Mkude, lakini hawa ni moja ya wachezaji ambao wataamua fainali hiyo. Lakini pia Idris Ilunga Mbombo, licha ya kuonekana kama ni mshambuliaji wa kawaida hivi kwamba makali yake yamepungua, lakini bado ni mchezaji wa kutazama zaidi, ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao alionao. Hivyo naye pia anaweza kuamua fainali hiyo. Hao ni wachezaji sita ambao wanatajwa kwenda kuimaliza fainali hiyo, yani kama wakiwa form basi hawa ndio ambao watatoa matokeo. Kwa upande wako unadhani ni wachezaji gani wengine ambao sijawataja hapa unadhani watakwenda kuibadilisha fainali hiyo, au ni wachezaji wa kuchungwa zaidi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.